Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Peter Karim. Niko hapa kukuletea ushuhuda. Ushuhuda huu unahusiana na Wakristo wengi wamewekewa uzito kwenye mioyo yao, ukipofu hawaoni, lakini pia wamewekewa ukiziwi, lakini wao wenyewe hawajui kama wamewekewa hivyo vitu. Sasa tuanze na kile kitabu cha Mathayo kabla sijakuletea ushuhuda, maana Mungu alinipa shuhuda mbili. Niliona makanisani watu wamewekewa hivyo vitu. Nitakushuhudia hapa uone namna ambavyo shetani amefumba watu wengi, amewawekea ukiziwi na uzito kwenye mioyo yao ili wasije wakaingia mbinguni. Ni ushuhuda muhimu sana kwako mtakatifu wa Mungu. Sasa tuanze na kile kitabu cha Mathayo kabla sijaingia kwenye ushuhuda. Fungua kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 13, tutaanzia kusoma mstari wa 14 mpaka ule wa 16. Imeandikwa, na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Mungu anataka masikio yetu yasikie, macho yetu yaone, na mioyo yetu isiwekewe uzito. Hii itatusaidia sisi kuweza kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Wengi hawaisikii sauti ya Roho Mtakatifu kwa sababu masikio yao wamewekewa ukiziwi na macho yao yamefumbwa. Macho ya damu na nyama hivi wanaona, lakini rohoni hawaoni na wala hawasikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma kile kitabu cha Luka, umuone Yesu kazi kubwa aliyokuja kuifanya ni kuwaondolea watu ukipofu, kuwaondolea watu ukiziwi na kuwaondolea watu uzito kwenye mioyo yao, ili waweze kulisikia neno la Mungu na kuliamini na waweze kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Imeandikwa katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 4 na tukianzia ule mstari wa 18, imeandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Sasa huwezi ukamhubiria mtu habari njema kama masikio yake yamefumbwa, yamewekewa ukipofu. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Hawa vipofu ni vipofu wa rohoni, sio mwilini, wanaotajwa hapa. Kuwaacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kazi kubwa ya Yesu Kristo, alikuja kuwafanya watu waone, wasikie na kuondoa uzito ndani ya mioyo yao, maana hivyo vitu shetani alivipanda ndani yao ili kuwaondolea hawa watu wasije wakamsikia Mungu, wasije wakaamini neno la Mungu. Kwa hiyo niko hapa kukushuhudia ushuhuda wa maono ambayo Bwana na Mwokozi Yesu Kristo alinionyesha kwenye haya makanisa ambayo wengi tunaamini kwamba ni makanisa ya kirokole, watu wanakwenda mbinguni. Sasa nikusimulie ushuhuda wa kwanza. Siku moja nikiwa nimelala, Mungu akanichukua katika maono, akanipeleka kwenye kanisa. Hilo kanisa nilikuwa ninaabudu mwanzoni mahali hapo, lakini Bwana aliniondoa. Sasa kipindi ameniondoa, kuna baadhi ya ndugu na watu marafiki ambao niliwaacha pale. Wengi wakawa wananiambia, kwa nini umetoka? Kwa nini umetoka? Sasa Mungu alinichukua katika maono siku hiyo, ikaonekana katika yale maono nimeitwa na yule mchungaji wa lile kanisa. Yule mchungaji, yale makanisa ana matawi mengi sana, ni kanisa kubwa sana hapa Tanzania. Nikawa nimeitwa, nikaona nimepewa wito wa kuitwa na yule mchungaji kwamba anahitaji kuzungumza na mimi. Nikawa nimefika kwenye lile kanisa. Baada ya kufika, nikakaribishwa kanisani kwenye kochi. Nikiwa pale kwenye kochi, yule mchungaji naye alikuwepo yuko pale, na pale kanisani walikuwa wamejaa waumini wengi sana, wengi sana.
walikuwa pale kanisani. Sasa nikiwa nimekaa pale kwenye kochi nasubiri kuongea na yule mchungaji, ghafla wakaingia wageni. Walipoingia wale wageni, mmoja ninamfahamu kwa sababu nilikuwa nafanya naye kazi kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma. Sasa nikashangaa ameingia pale akiwa amelewa, lakini analindwa na askari wa nyota mbili. Sasa askari wa nyota mbili ukimwona anamlinda mtu, jua huyo mtu ni mkubwa, ni mkubwa sana. Sasa analindwa na askari wa nyota mbili. Nikashangaa sana, huyu mbona ni mlevi na ninamfahamu na ameingia pale amelewa, analindwa na ana ugeni wa watu wengi. Sasa alipoingia pale ghafla nikaangalia wale waumini wote ghafla hawapo pale kanisani, yani wametoka ghafla. Nikabaki mimi, wale wageni na yule mchungaji. Sasa kabla yule mchungaji hajaniambia chochote, akapokea wale wageni. Alipowapokea aliwanyenyekea sana. Nikashangaa, mbona anamnyenyekea mtu amelewa? Akawanyenyekea sana. Alipomnyenyekea yule mgeni, ghafla nikaona wanasalimiana. Sasa zile salamu ni salamu zile za kishetani, yaani wakawa wanagonga mikono, wanagonga hivi, wanagonga hivi, wanagonga miguu, wanagonga miguu chini, wanagongeana kwenye yani upande huu wa bodi wanagonga pu, na huku tena wanagongeana pu, alafu baadaye wakageuka wakagongana makalio kwa makalio pu. Walipogongana makalio kwa makalio wakaanza kucheka sana, kile kicheko cha kipepo kabisa, ha, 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 wanacheka. Nikashangaa kwamba kwa nini haya yanatokea alafu hao waumini hawapo. Nikatamani sana, kwa sababu kuna ndugu zangu wanaabudu pale, nilikuwa nawashuhudia, jamani, hapa sio. Wakawa hawanielewi, nikatamani waone, lakini hakuna hata mmoja aliyeona. Kwa hiyo nikaja nikagundua kwamba hawa watu wamewekewa ukipofu na ukiziwi, hawawezi kuona yale yanayoendelea. Baada ya hapo nilimuona yule mchungaji akimuongoza yule mgeni, wale wageni, anawaonyesha mazingira ya kanisani, anawaonyesha kwamba hapa ndipo wanapokaa waimbaji wanakaa hapo, kwa kuwanyenyekea sana, yaani kana kwamba yule mgeni ndiye kiongozi wa lile kanisa. Akawapeleka, akawa anawaonyesha sehemu mbalimbali, sehemu mbalimbali kwenye lile kanisa. Baada ya hapo nikatolewa kwenye yale maono, ndipo Mungu akanijulisha, akaniambia ya kwamba waumini wengi kwenye haya makanisa wamewekwa ukipofu. Makanisa haya mnayoyaona yanayohubiri makanisa ya kirokole, watu wameokoka, lakini wachungaji wamewekwa wanawake, hawakatazi mapambo, mawigi, rasta, hereni, cheni, bangili. Wanawake wanavaa nguo fupi, vimini, wanavaa suruali humo makanisani. Haleluya! Hayo makanisa watu wengi wamefumbwa macho. Haya makanisa yanayohusika na masuala ya mafuta, maji, chumvi, vitambaa, hawa watu pia, hayo makanisa watu wamefumbwa macho, wamewekewa ukiziwi na mioyo yao wamewekewa uzito. Hawa watu hawawezi kuamini kwa habari ya utakatifu. Ukiwahubiria kwa habari ya utakatifu, watu wanatakiwa waachane na hereni, waachane na cheni, waachane na bangili, waachane na rasta, mawigi, waachane na lipstick, kucha bandia. Hawawezi kukuelewa. Kwa nini? Kwa sababu wamewekewa ukipofu na wachungaji wao wanawaambia, Mungu angalii mavazi, Mungu angalii kujipamba kwa nje, nyie jipambeni mpendeze, Mungu anaangalia moyo. Na wenyewe wanaamini, lakini Biblia ukisoma, Mungu anakataza hivyo vitu, na hawa watu hawawezi wakaingia mbinguni wakiwa na hivyo vitu. Lakini pia ushuhuda wa pili, maono ya pili, kanisa hilo hilo nilichukuliwa, nilipelekwa, kuna sehemu kulikuwa kuna mlima, yaani kuna mlima kule juu, kuna uwanda mkubwa sana. Nikaona maelfu ya waumini wa lile kanisa, kwa sababu lile kanisa lina maelfu, na wakati mwingine huwa wanakusanyika, kuna baadhi ya miezi fulani huwa wanakusanyika wote kwa pamoja. Haleluya! Nilishawahi kuabudu kipindi cha nyuma. Sasa nikaona wanakusanyika watu wamekusanyika maelfu ya watu kwenye ule uwanda, kwenye ule mlima. Nikaona wengi wote wamepigishwa magoti chini, alafu wamefunikwa mifuko kama hii mifuko ya ya kuchukulia taka ambayo inaangaza, wamefunikwa wote na wamepigishwa magoti, wanafanya kila mmoja anafanya wako hivi. Sasa mimi nilipoletwa pale nikashangaa sana, nikasema hawa watu, nikaangalia hivi maelfu ya waumini, yani mpaka mwisho sioni, ni maelfu kwa maelfu. Nikiangalia huku wamekwenda hadi mwisho. Sasa nikiwa pale nikamwona mchungaji wa lile kanisa, huyo ni askofu mkuu wa hilo kanisa, Haleluya, siwezi kumtaja jina, sio sawa mbele za Mungu. Kwa hiyo nitasema tu hivi ili wewe uweze kunielewa. Sasa nikamwona yule mchungaji wa lile kanisa amekuja ananiambia kaa hapo, kaa hapo, yaani na mimi nikae pale chini. Nikamwambia mimi hapa siwezi kukaa. Akaniambia kaa hapo. Nikasema hapa mimi siwezi kukaa. Akasema sasa ukitoka hapo utapigwa mpaka ufe. Nikajikuta nimetoka pale, nikashuka kule chini. Chini kule kuna walinzi, ndio kuna geti la kutokea. Kwa hiyo nikashuka kule chini, wale walinzi wakaanza kupambana na mimi, wakaanza kunipiga, wana marungu wakawa wananipiga, nikaanza kupambana nao wale walinzi, pambana nao sana. Nikafanikiwa mmoja kumnyang'anya rungu, nikampiga na yale marungu, piga sana. Yule mlinzi baada ya kumpiga nikafanikiwa kuchomoka, nikafungua geti, nikatoka. Nilipotoka yule mchungaji akaja pale akaniambia, bahati yako, bahati yako. Kwa hiyo nikafanikiwa kutoka eneo lile. Lakini Mungu alinionyesha maono haya kunijulisha kwamba waumini wengi makanisani, haya makanisa mnayoyaona yamekuwa ni magereza. Wengi wamefumbwa macho kama ambavyo niliona wale waumini wamepigishwa magoti, wamefunikwa ile mifuko, kwa maana hiyo hawaoni na wala hawasikii chochote. Kwa hiyo wengi wamewekewa ukipofu makanisani. Sasa wengine wamewekewa ukipofu wanapoombewa, wengine wanapoombewa kwa mafuta. Na lile kanisa hawakanyagi mafuta, ila wana mafuta. Wakati mwingine wanapoombea wagonjwa wanapaka mafuta kwenda kuombea wagonjwa, wanaenda kuombea wagonjwa wakiwa wameshika mafuta au kuwapaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kanisa ambalo watu wanavaa wanavyotaka, wanasuka, hawaishi maisha ya utakatifu, wamekwenda kinyume na neno la Mungu. Sasa makanisa haya mengi unayoyaona wewe ya walokole, ya watu waliookoka, wengi wamefumbwa macho. Kwa hiyo hawa watumishi wa Mungu wamesababisha Wakristo wengi hawaoni. Kwa nini? Wasije wakaona mambo yao yanayoendelea pale kanisani. Kwa hiyo wao wamefumbwa kabisa macho yao, wamewekewa kabisa ukiziwi, hawaoni chochote, hawasikii chochote, na wamewekewa uzito. Hata ukiwahubiria kwa habari ya utakatifu hawakuelewi. Utasikia baba yetu amesema, baba yetu wa kiroho ametuambia hivi, au mtume na nabii amesema kitu hiki, mtume wetu ameongea kitu hiki, kwamba tuvae tunavyotaka, suruali, ziko suruali za wanawake, ziko suruali za wanaume. Kwa hiyo nimekuletea maono haya ili uweze kujua watakatifu wengi wamewekewa uzito, ukipofu na ukiziwi. Sasa kama ulitoka kwenye hayo makanisa, unaweza ukajiona uko salama, lakini haupo salama. Kama ulikanyaga mafuta, ulikula vitu vya upako makanisani, keki, sijui biskuti, divai, vitu ambavyo leo ibada zinaendeshwa kwa kula vitu mbalimbali. Na wengine waliwekewa sana mikono na mitume na manabii na wachungaji mbalimbali, wamefumbwa macho yao hawaoni. Na wengine walikuwa wanamsikia Roho Mtakatifu kwa masikio yao ya ndani, lakini leo hii hawamsikii tena. Na wengine walikuwa wanaonyeshwa maono vitu mbalimbali, lakini yamekata. Kwa nini? Kwa sababu ya kuingia kwenye hayo makanisa. Hivyo niko hapa kukushuhudia Yesu Kristo yu malangoni. Yesu Kristo anarudi sasa kulichukua kanisa lake, muda umekwisha. Lakini wengi ni vipofu, wengi ni viziwi, na wengi wamewekewa uzito kwenye mioyo yao. Sasa huwezi ukaingia mbinguni kama huoni. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya 14 ule mstari kuanzia ule mstari wa 16 Na ule mstari wa 17 imeandikwa hivi: nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni, kwa kuwa haumuoni. Wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Unaona, ulimwengu hauwezi ukampokea kwa kuwa haumuoni huyu Roho Mtakatifu. Maana yake hata kumsikia haumsikii. Shetani amepofusha ulimwengu. Ndio maana hizi dini mnazoziona, hizi dini kazi yake ni kupofusha watu macho, kupofusha watu wasione na kuwawekewa ukiziwi na kuwekea uzito ndani ya mioyo yao. Ndio maana watu wameshikilia dini. Sasa wengi kwenye hizi dini wamepofushwa kupitia ubatizo wa kikombe, ubatizo wa kubatizwa maji kanisani, kanisani kunachimbwa kisima, wanabatiziwa hapo, ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, hapo bado halijatajwa jina. Haya yote yamewapofusha watu macho na kuwawekea ukiziwi. Kwa hiyo ulimwengu mzima haumuoni Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu wamewekewa ukipofu, ukiziwi na hawawezi kusikia. Sasa Yesu Kristo anataka wewe usikie, mtakatifu wa Mungu ambaye umeijua kweli. Bado kuna wengine wana shida, hawasikii vema, na wengine macho yao wamewekewa ubovu kwenye macho yao, wanaonyeshwa maono ambayo sio ya kweli na wanapoteza watu sana. Sasa Roho Mtakatifu anataka uingie kwenye maombi ya kuomba Mungu akuondolee ukipofu, akuondolee ukiziwi na akuondolee uzito kwenye moyo wako. Maana hapa anasema mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni. Shetani amekimbilia kupofusha watu macho wasimuone Roho Mtakatifu na kumsikia. Sasa wengi wanaamini kwamba wanakwenda mbinguni, wameishia tu kuvaa nguo za plaini, nguo za kujistiri, wanafunga kichwa lakini bado ni vipofu na bado ni viziwi. Sasa ukipofu ulitokana na kule makanisa walikotoka. Makanisa walikotoka waliwekewa ukipofu, Mungu akawapa neema, wakaja kwenye makanisa yanayohubiri utakatifu, lakini bado ni vipofu, bado ni viziwi. Ndio maana hata Yesu alipomfufua Lazaro, alimtoa Lazaro kwenye kaburi, akamuita Lazaro, toka nje. Lazaro alipotoka akaja, lakini akiwa amefungwa sanda na amefungwa leso, lakini Yesu alikuwa amemwokoa tayari. Akawaambia wanafunzi wake, mfungueni sanda na muondoleeni leso. Sasa wengi wanakuja kanisani bado ni vipofu. Mungu amewapa neema, lakini bado vipofu na bado viziwi. Sasa Yesu Kristo anakutaka mtakatifu wa Mungu uingie kwenye maombi ya kuomba Mungu akuondolee ukipofu, akuondolee uharibifu uliowekwa kwenye macho, akuondolee ukiziwi na uharibifu uliowekewa kwenye masikio yako, akuondolee uzito uliowekwa kwenye moyo. Ndio maana mambo mengine unakuta watu hawaamini, wanaamini baadhi, mengine hawaamini, ambayo Mungu ameyaachilia ili tuweze kupokea uzima. Sasa pia ombea waombaji wote duniani, ombeeni watu, ombeeni watu, maana ulimwengu umepofushwa. Kazi kubwa ya Yesu alikuja hao watu wapate kuona, wapate kusikia tena. Sasa ombeeni ulimwengu mzima, tuwaombee watu wafumbuliwe macho, waondolewe ukiziwi, waondolewe uzito ndani ya mioyo yao. Ukiwaombea haya, hawa watu watafunguliwa na wataiamini injili ya kweli. Lakini pia wainjilisti, mnakwenda kuhubiri injili, wale watu mnaenda kuwahubiria injili wamefumbwa macho, masikio yao wamewekewa ukiziwi, hawasikii. Ombeni kabla mjaenda kufanya uinjilisti, wale watu wafumbuliwe macho, wale watu wafumbuliwe masikio yao na mioyo yao, uzito ule uondolewe. Hata ukihubiri injili mtashangaa hawa watu wanapokea na wanamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hivyo ninakukaribisha ibada ya Jumapili. Jumapili tarehe 27 tutakuwa na ibada, tutahitimisha ibada hapa ya kuomba, kuwaombea wengine, Mungu awaondolee ukipofu, awaondolee ukiziwi na awaondolee uzito ndani ya mioyo yao. Lakini pia tutaomba kwa ajili yako wewe mtakatifu wa Mungu, kuondoa uzito uliowekwa kwenye moyo wako, ukipofu na ukiziwi ambao umewekewa. Wengi hawajijui, ni vipofu, hawajijui kabisa, na ni watakatifu hawajijui, na ni wachungaji wengi ni vipofu na ni viziwi, lakini hawajijui.
Mchungaji yeyote asiyehubiri utakatifu, huyo maana yake ni kipofu, ni kiziwi na amewekewa uzito huku ndani. Sasa haya yote tunatakiwa sisi tusimame tuwaombee. Tutakapowaombea Mungu atawafungua. Amina. Ninakukaribisha kwenye ibada ya Jumapili. Tutakuwa live kwenye chaneli yetu ya Kanisa Takatifu la Yesu Kristo Chamazi. Hivyo usikose ibada, itaanza saa 2:30. Karibu sana. Bwana Yesu azidi kukubariki. Amen.